Ni wapigaji wengi. Ilikuwa na haja gani ya kumrudisha Kisinda? Kuna haja gani ya kumrudisha MORRISON? Yanga hii hakuna haja gani ya kumrudisha Kisinda? Yanga hii kuna haja gani ya kumrudisha MORRISON? Tangu arudi hawa watu, sisi hatuoni mafanikio yao.
Namna hiyo.
Sisi hatuoni mafanikio yao. Yeye tushatoka, sisi tushatoka.
Ongea na mjomba hapa, ongea na mjomba.
Huoni dalili ya kupata ushindi kule
Kule Morocco.
Tunisia, Tunisia.
Yani Tunisia tutacheza dakika 45 tu, dakika 45 zote wanajiangusha na wakitupiga goli moja mpira umeisha.
Tunisia kaka.
Mpira umeisha. Labda neno lolote kwa uongozi wa Yanga.
Engineer ajiangalie watu waliomzunguka madalali.
Madalali kivipi mzee wangu?
Wanampiga. Haja gani ya kumrudisha? Yaani Kisinda MORRISON, haja gani ya kumrudisha? Sisi tunaumia.
Mechi amui.
Sisi tunaumia. MORRISON amui mechi, Kisinda amui mechi. Ya nini?
Sisi
Mambo vipi bwana? Mimi bwana nilikuja hapa kwa kuangalia game leo, mshabiki wa Simba mimi. Ndugu zetu wametutia aibu bwana.
Wametia aibu taifa.
Wametia aibu taifa. Yaani unashinda hata goli moja alafu wametepeta jua kali saa 10. Sisi mashabiki mpaka kichwa kinauma. Wametepeta goli moja. Haya mashindano ya wakubwa. Mashindano haya Wakubwa ndio sisi tunatuona.
wakubwa ndio nyinyi.
Mimi naambia hii.
Sasa
hii tutalipa hii.
Yaani Yanga ushindi wao umeshaelewa. Nje ya box penalty. Nje ya box penalty. Huko hamna. Haya mashindano ya wakubwa. Ama kama unajua unajua, hujui ndio hivyo. Kule wanaenda kuchezea tano. Wanaenda kula tano.
Sisi tunawakaribisha.
Kwanza pole, kwanza pole sana. Pole. Acha kutetemeka, acha uoga.
Hii mwaliko mliokuja, mwaliko waliokuja ndugu zetu.
Ukweli kule mnatoka.
Tunashinda game. Kwani wao wamepata goli ngapi hapo? Bila bila.
Sawa.
Na kule tunaenda bado tuna nafasi ya kucheza mpira. Sio kwamba tunacheza mpira kivipi, ila kinachohitajika kocha atuachie timu.
Sasa hivi mwenzangu unapata maumivu au upati? Mimi nasemaje? Nabi atuachie Yanga yetu. Na timu na Simba tunafunga Simba tutamaliza. Yanga tulipofikia sasa hivi sio kwa kufunga Simba. Sisi tunataka tucheze kimataifa tufike mbali. Kwa hiyo kama Nabi kwa ajili ya ligi yetu ya ndani abaki, lakini Nabi kimataifa aondoke atuachie Yanga yetu.
Nabi abaki nini? Nabi hawezi kubaki.
Kwa nini?
Tumchukue Minziro kule Geita, tumlete hapa. Mwenye Yanga yake.
Kama ni mtu wa mitandao, Mtibwa Sugar leo wameposti, wamesemaje? Ndio. Wachezaji wa Simba vaeni jezi za Yanga mkaitetee nchi.
Haiwezekani.
Basi kama unanikatalia wewe sio mtu wa mitandao.
Jina limezalilika.
Hata baadaye ukiwa umetulia pitia akaunti ya Mtibwa wamesemaje toka jana wameposti. Wachezaji wa Simba kesho, wachezaji wa Simba kesho vaeni jezi za Yanga muitetee nchi. Ni aibu hii. Ni aibu.
Sio kuchanjana basi.
Yaani sio tumekubali. Yaani kuna utofauti wa ligi ya ndani na ligi ya mabingwa au shirikisho. Unapoenda shirikisho kule kuna watu wametuzidi uwezo, wamewekeza kimpira. Sisi tunawekeza kimpira lakini bado tunachukua wachezaji ambao wako low quality. Low quality.
Mzee wangu kwa matokeo.
Bila pole, mchezo ndio mchezo. Pole sijafungwa, nimedraw.
Umedraw, lakini wananchi wanaonekana wamekasirishwa na matokeo haya nyumbani hapa. Simba alimfunga Al Ahly, lakini nyinyi mmeshindwa kupata matokeo hapa dhidi ya Al Hilal, dhidi ya
Sisi watu wa mpira, kama mimi mtu wa mpira, kilichonisikitisha ni performance, sio matokeo. Ushanielewa eh? Kwamba mimi naangalia performance ya team, sawa eh? Sio matokeo. Haya matokeo ni bila bila hapa, sawa? Just imagine kama tumekwenda kule kwao tukidraw 1-1, nani hayupo? Nani anatoka? Sisi tumedraw bila bila hapa. Ni draw nzuri tu, bila bila, sawa. Hatujapata matokeo sawa. Tukaenda kule kwao, sawa bwana. Kama wamepata draw bila bila hapa sasa. Je, na tukaenda kule tukapata draw 1-1, nani hayupo? Kwa mimi siangalii sana matokeo. Naangalia performance ya timu. Kitu ambacho kinanisikitisha ni performance ya timu yangu. Sawa bwana. Kila nikiangalia timu yangu naona kwamba kuna vitu vingi vinapungua. Sawa eh? Timu vitu vingi vinapungua. Na vile vinapungua hata hii mechi ya leo. Hii mechi ya leo, sawa bwana. Tungependa mwalimu wetu Nabi, mwalimu Nabi awachezeshe watu katika nafasi zao asilia. Ushanielewa? Awachezeshe watu kwa nafasi zao asilia. Sisi mwaka jana tumecheza ligi hatujafungwa hata mechi moja. Sawa bwana. Lakini kikosi kinajulikana. Sawa bwana, Kibwana Shomari, si Shabani Juma, MWAMNYETO, Jobu, Bangala, hivyo. Sawa bwana, Aucho namba 8. Lakini vile hii ukiangalia mechi ya leo hapa, umeona Bangala anachokifanya. Bangala ni center half. Lakini alikuja kukosa goli la move la kichwa huko. Lakini center half.
Ana dribble mpira kuanzia nyuma kwenye center mpaka kwenye duara la katikati mpaka kwenye sehemu ya kushambulia, anakwenda kupiga pasi mbele. Maana yake ni nini? Sasa nguvu ile alikuwa anatoka nayo nyuma, kama ingekuwa amecheza katika eneo la midfield akawa anasukuma timu kwenda mbele ingekuwaje? Lakini timu imekosa balance. Lakini mwalimu wetu cha kusikitisha, si kama ni uwezo wake ndio umeishia hapo, hatuelewi.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wahitimu wote wa mwaka 2021-2022 kuwa mahafali ya 46 ya Chuo cha Maji yatafanyika tarehe 24 Novemba 2022 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Wahitimu wanatakiwa kuthibitisha ushiriki wao na kulipia joho kupitia akaunti zao za SIMS. Aidha, kila mshiriki anatakiwa kuthibitisha ushiriki wake kabla ya tarehe 10 Novemba 2022. Kwa maswali yoyote, wasiliana na ofisi ya msajili kupitia barua pepe
register@waterinstitute.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.